Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anasema innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah jalla jalalu, ndugu yangu mtazamaji, anasema huo umauti mnaokimbia, huo umauti mnaoukimbia, hakika mtakutana nao, kisha mrejee kwa yule mwenye elimu ya siri na dhahir, mkapewe habari kwa yote mliyoyatanguliza. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu unayenitazama duniani, sisi ni wageni sisi. Acha fahari, acha kujisikia. Wewe ni maiti mtarajiwa, wewe na mimi ni maiti watarajiwa. Si muda tutazikwa, si muda tutaoza, si muda tutaacha marafiki zetu, tutaacha tulivyo navyo, tutaacha hii dunia tuingie katika maisha mengine. Hakuna namna. Waliolazwa makaburini hakuna uzembe walipokosea. Ama sisi tuliokuwa hai hakuna mahala tunapatia, ama tunamfurahisha sana Mwenyezi Mungu, ndio maana tuko hai. Kubwa, wewe ni mgeni katika dunia, ishi kwa mujibu wa matakwa wa mwenyeji wako. Safari inaendelea na siku ingine tunakwenda akhera. Huo mauti huo, Allah anasema huo mauti huo mnaokimbia, hakuna shaka, hakuna wasiwasi brother. Mama yangu wa Kiislamu, dada yangu wa Kiislamu, dunia ni nzuri, dunia ni tamu, lakini umauti tutakutana nao. Wangapi marafiki zetu? Wangapi jamaa zetu? Wangapi maraisi, wafalme, matajiri, wenye ilmu, wanachuoni, wasiojiweza, watoto wadogo, wangapi hivi sasa wako katika matumbo ya ardhi? Mimi na wewe tunafanya nini? Tukoje hapa? Kubwa. Mwenyezi Mungu anaongeza anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nukta. Tumeumbwa duniani, tuko hapa ardhini, kubwa ni kumwabudu Allah, kubwa kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu. Acha fahari, acha dhulma, acha kujikweza, acha kujidai. Wewe ni maiti mtarajiwa. Usiringe na dunia wala kwa mali na wana, kama wataka kuringa karingie kaburini. Dunia hii usijigambe, usijisikie, jiandae vizuri ili uelekee ardhini hali yako uko salama. Illa man ata Allaha wa yahmilu baina jambaihi qalban salima, isipokuwa yule ambaye atakwenda kwa Mola wake hali ya kuwa amebeba moyo uliosalimika. Mimi na wewe ni maiti watarajiwa. Usiringe na dunia wala kwa mali na wana, kama wataka kuringa karingie kaburini. Mwalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Salim Muhammad Mafita alitufundisha hii nashidi ili mradi tukumbuke kifo, tukumbuke mauti. Wallahi, ukitaka uwe mwema, ukitaka uwe mnyenyekevu kwa watu, ukitaka hii dunia iwe si lolote si chochote kwako, muda wote kumbuka kifo. Wakati mwingi sana kumbuka mauti. Kuna watu walienda hawakurudi, saru wa marajau, walienda bwana safari zao wakikumbatiwa kwa kuagwa, unakwenda, iko siku tutaonana bwana, utarejea, tutafurahi katika safari yako. Lakini wallahi waliopata bahati ya kumuaga ndio sura yao ya mwisho, hawakumuona tena. Lakini banu wa masakanu, kuna watu wamejenga maghorofa bwana, na wallahi kipindi chetu ni kipindi kigumu sana. Utamkuta mtu wallahi ana miaka 60, ana miaka 58, ana miaka 48, 60, anajenga nyumba tena, anamwambia fundi, ili tofali umelikosea hili, nataka mfuko mmoja wa simenti matofali 15 tu, ajenge block iliyo imara. Anajenga nyumba ya karne 10. Subhanallah, yeye ndio kwanza na miaka 60. Ataishi?
Wapo waliojenga hawakuishi, kabla ya kuhamia mauti yakawachukua. Jamani, mauti ni siri. Innal mauta alladhi tafiruna minhu. Jamani, umauti unakuja ghafla. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almautu ya'ti baghtatan, umauti unakuja ghafla mabwana. Wakati unakwenda kulala, mche Mola wako. Wakati ukiamka, mche Mola wako. Huenda unatoka hurudi, huenda umerudi hutoki tena, huenda umejenga hukai, huenda umepata hutotumia. Hii ni siri yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kila mtu sasa ajitahidi, jitahidi kuishi na watu vizuri bwana. Nini kinachokusumbua? Fedha walikuwa nazo wameziacha. Nini kinakusumbua? Afya walikuwa nayo zimeporomoka. Nini kinakusumbua? Watoto walikuwa nao wamewakimbia, wamewaacha duniani, wako peke yao leo hii kama hawajawahi kuzaa. Nini? Wake warembo walikuwa nao wamewakimbia. Subhanallah. Nini kinakusumbua mtazamaji? Nini kinakuhangaisha mpaka unajivuna, husalimii watu, unajikweza, unajigamba? Nini cheo? Hapo ulipokaa kwenye cheo chako kuna wenzio walikuwepo wamekiacha hicho. Unafikiri wewe ndio wa mwanzo kukalia kiti hicho? Nini basi madaraka walikuwa nayo wenzio? Kumbuka kila mahala ulipo walikuwepo, hawapo tena, ima wamestaafu, ima wako kaburini. Allahu akbar, Allahu akbar. E Mwenyezi Mungu, tujalie baraka zilizomo ndani ya mwezi huu wa Rajab, na Allah tukaribishe Shaaban, na Allah tufikishe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa tumejiandaa katika takwa, katika takwa. Ndugu yangu, takwa, jitahidi kumcha Allah. Takwa ndio kila kitu ndugu zangu, kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Umauti ni siri na unakuja ghafla, na vyovyote utakavyofanya, ukitega neti kwa kuwa umesikia kuna mtu mareli ilimuua, kwa kutega neti kwako sio sababu ya wewe usiuliwe na mareli. Ukitembea na gari taratibu, mwendo mdogo, kwa kuhofia kwamba gari juzi liliua, Mungu akitaka mwendo huo huo mdogo ndio inakuwa sababu ya kifo chako. Hakuna namna ya kukwepa mauti. Ukijitahidi, sijui mimi najichunga na sukari. Kuna watu leo sukari inawaua bwana. Bwana, mimi pia na chai yangu naweka sukari kwa mbali ili sukari isije ikanipata ikasababisha kifo changu. Mungu akitaka sukari hiyo hiyo unaokula kidogo, ikiwa ndiyo sababu ya kifo chako ni sukari, itakupata tu. Umauti, cha msingi umauti, hakuna njia ya kuukwepa. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.